Saa 11 ambayo imeweza kutetemesha sana watu kwa kuwa tumepata kumuona Mohamed Dewji amesisitiza sana mweke bando msubiri saa 11. Simba wenyewe wakatupia kile kitu cha usajili wakasema cha msingi uwe na bando. Sasa hatimaye imekuwa yule mchezaji ambaye ametajwa sana kutoka katika klabu ya Yanga, kumbe tayari Simba wamekwisha kufanya ya kwao. Huyo hapo ni Bwalya ambaye tayari amekwisha kudondoka saini ama kumwaga wino ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kama ambavyo tunajua Dream Online TV tuko makini na tunaenda kabisa na muda the way unataka tuende nao, ambapo basi Simba Sports Club ilipofika saa 11 kamili wameweza kututambulishia midfielder hatari, midfielder machachari sana, na ataenda kukipiga hapo hapo ndani ya Msimbazi. Wameposti picha wakiwa wanamsajili and then wakaandika hivi: Larry Bwalya, wenyewe wanamuita locomotive, box to box midfielder super maestro magnification left footer aliyetuletea Chama ndiyo aliyemleta Bwalya. Ethiopia Airlines iliyomleta ndiyo wenzetu wameenda kumfuata. Kiufupi wamebugi. Karibu mwamba wa Kitwe. Taarifa zaidi tembelea Simba sportclub.co.tz. Another level, nguvu moja, ndicho kitu ambacho wameweza kukiandika Simba Sport Club mara baada ya kuweza kumsajili Bwalya ambaye ametokea nchini Ethiopia. Huyo hapo anaitwa Larry Bwalya mwenyewe huyo anakuambia yeye ni locomotive wa hatari, midfielder mmoja matatizo, huwezi mkuta pengine pale, isipokuwa kwa sasa hivi utampata Simba Sport Club peke yake. Sisi tupate tu kusema kongole kwa Simba Sport Club kwa usajili hatari ambao wanaendelea kufanya. Kwa kweli wamepania. Ukiambiwa wamepania basi usibishe. Simba Sport Club wamepania kimataifa zaidi. Huyo hapo nimekusogezea kwa faida yako. Tayari tuna wachezaji takribani wanne ambayo wameweza kutua ndani ya Msimbazi. Tumepata kumwona wa kwanza kabisa tulipata kutambulishwa siku ya jana tulipata kutambulishwa wachezaji takribani wawili, ambapo Charles lakini pia Charles kutokea kule KMC, lakini pia Joashi naye tulipata kumwona, na siku hii hapa leo wamepata kututambulishia Duchu, lakini kwa sasa hivi tayari wamekwisha kututambulishia anaitwa Bwalya. Simba Sport Club hawana masiara. Hebu tukapate kuona mapokezi kwa wadau wa soka nchini, lakini pia mashabiki wa Simba Sport Club wamempokea vipi Larry Bwalya? Mimi naenda kukusomea maoni mbalimbali ya wadau wa soka ambao tayari wameenda na wakati na wamekwisha kuona Simba Sport Club imeweza kufanya nini. Huyo panasema posti na dakika 5 lakini comment zimefika 1000. Huyo panasema sasa hapo ndipo utaona watu wanapiga kazi. Simba mmejua kumkomoa Morrison, maana akidengua tu kazi anayo. Huyo panasema karibu Msimbazi mwamba. Huyo pa anasema kwamba povu. Huyo hapa anasema Simba nyoko aise. Huyo hapa anasema kwamba kumbe unajijibu kuwa timu bora haifanyi usajili sana bali wachezaji wachache tu. Lakini huyo hapa anasema mashindano yaje tu, sabu ya Morrison ni Deokanda, uwi sababu ya Luis ni Kahata, uwi sabu ya Fraga ni Bwalya, uwi sabu ya Shabalala ni Gadiel, uwi sabu ya Kagere ni Boko. Huyo hapa anasema kwamba na wewe unasogeza aise. Ametumia lugha ngumu kidogo, lakini huyo hapa anasema that midfield party on fire. Huyo hapa anasema kwamba cracking here. Lakini huyo hapa anasema another level. Huyo hapa anasema kwamba Bwalya on fire. Huyo hapa anasema kwamba nacheka huku naogopa. Lakini huyo hapa anasema kwamba Waarabu wanakuja lini kwa Mkapa Haji Manara. Huyo hapa anasema da, hivi ni kweli yani hawa waandishi wa habari walikuwa wakifeli kutoa taarifa kwenye lile sakata la Morrison na jezi mpya pamoja na nembo.
Lakini huyu hapa anasema tu Simba ipo on fire. Huyu hapa anasema karibu Mwamba Bwalya ndani ya chama la wana. Huyu hapa anasema kwamba haha labda kuvua. Huyu hapa anasema kwamba soka la bongo mbwembwe kwenye usajili afu uwanjani zero. Huyu hapa anasema mtu huyu anapiga pasi mita 100, kila aina ya pasi kwake utapata. Huyu hapa anasema kuna mwana hapa nimemuonyesha hii posti ananiambia mimi mgomvi na ameenda polisi. Sasa mimi kosa langu ni nini? Huyu hapa anasema nawaonea huruma majirani. Simba Sport Club ni heri ligi isichezwe tena, maana sioni timu itakayo kompiti na Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba welcome to Simba. Huyu hapa anasema kumekucha. Mwingine anasema Simba ni baba lao. Wadau wanaonekana kumpokea vizuri Larry Bwalya kutoka kule nchini Ethiopia. Tayari ni mchezaji halali kabisa wa Simba Sport Club ambaye ametajwa sana kutua ndani ya klabu ya Yanga, lakini tayari meza imepunduliwa kibabe. Wenyewe wanakuambia walikata tiketi ya Airlines kwenda kumfuata, lakini kumbe tayari mchezaji alikuwa yupo Bongo. Mimi sina la kusema, dropisha comment yako hapo chini uniambie umechukuliaje usajili huu hapa wa Larry Bwalya, lakini tu ni kusi kwamba usikae mbali na Dream Online TV kwa kuwa habari motomoto zote utazipata kupitia hapa hapa. Lakini cha msingi pia ambacho natakiwa kukifahamu kwamba kesho saa 8 kamili za mchana pamoja na saa 11 kamili utakutana na mimi Rehema Hamisi nitakayekuletea sajili mbili za kibabe kutokea ndani ya Simba Sports Club.